Senator Murango.
Asante sana Mheshimiwa Spika, hata mimi ningetaka kuongezea pia maoni yangu kulingana na ombi iliyoletwa na Senator Omtatah. Pia katika hiyo gazeti la kitaifa niliona pia kwamba kiwanda cha Mwea cha mchele pia kimeorodheshwa pia katika ile ambayo inafaa kwenda kwa watu binafsi. Mstahiki Spika, babu yangu ni mojawapo waliopeana shamba na pia kuchangia katika kujenga kile kiwanda. Kwa hivyo serikali inapoamua kukiuza, ni vizuri wale waliopeana kiwanja kwa hiari, shamba kwa hiari, tujue watafaidika kivipi. Kwa sababu kama nimekupa shamba ili ufanye jambo fulani, ukimalizia kama una haja nayo unafaa unirudishie mimi niliyokupa, sababu hakuuza. Jambo la pili, kuna mchango ambao ulifanyika ili kuhakikisha kwamba ile kiwanda kimeendelea. Wengi wao toka leo mashishi na kuanga kaburini. Sisi Wakikuyu kutoka Kirinyaga tunashika mashamba yetu, lakini tuliyapeana wakabaki wanakaa katika vijiji ambapo hata mahali ya kuzika hakuna. Mstahiki Spika, ni vizuri watu waliokuwa na roho nzuri na hiari kama hiyo, jambo kama hili linapofika wahusishwe, waitwe wale waliobaki kama sisi ambao tumebaki, kwa sababu wale washatangulia mbele ya haki, tuweze pia kuamua na tuweze kuweza kuwajulisha pia maoni yetu ni ipi, kwa sababu wale walioko pale, Mstahiki Spika, nikwambia siku ya leo hawako kamwe, hawana haja na hiyo kiwanja iuzwe. Jambo la pili, katika zile viwanda zimejengwa Sagana, ambapo tunaambiwa kwamba tunafaa tupeleke kutafuta huduma hapo, kwa sababu lile shamba liko Ngurubani Town limeshikana pia na maghala ya halmashauri ya nafaka, mahali wakulima wanaenda kuchukua mbolea yao ya ruzuku ambayo inapeana na serikali, ambayo ni katikati, ni kilomita zaidi ya 30. Ni kama kutoa jikoni mahali ambapo iko karibu na Sembule uende uipeleke karibu na Mbafu, mahali ambapo unafaa kutembea, Mstahiki Spika. Kwa hivyo katika zile huduma tunapata kutoka kwa hiyo kiwanda, sisi tungetaka imbaki pale pale, na kama basi wakazi wakulima ataamua kwamba ipeanwe, wahusishwe kikamilifu ili waweze kuamua itaenda ama iendi. Asante sana Mstahiki Spika.